Makopakopa ni mengi sana kwa Jay Melody ambaye ukiachana na juzi kati Zuchu aliweza kumpa yale makopakopa kwa upande wake kwamba Jay Melody kwa sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye katika ukanda wa mapenzi, yani zile nyimbo za mahaba, nyimbo za kufanya wanawake lakini wadada waweze kufanya challenge nyingi, basi hatuwezi kukataa kwamba Jay Melody anashikilia rekodi ya kuwa msanii nambari moja, yani hilo halina ubishi na wala halina upinzani. Basi baada ya makopakopa hayo na baada ya kuweza kupewa maua yake, yani pia mrembo ambaye kwa muda mrefu sana kwa miaka ya nyuma alishakuaga na bifu na Nandy the African Princess, lakini kwa this time ni kwamba yani acha ukweli usemwe, naye Nandy bwana akaamua kudondosha pia mapenzi, lakini na full comment, full joy, full happiness kwa kaka yetu Jay Melody, huku pia akiweza kumsii sana kwamba kwa sasa hivi yani soko la mziki tena katika maadhi ya Bongo Flava yenyewe ya ladha ya mapenzi, bila shaka Jay Melody amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiiteka kwa kasi sana, hivyo anahitaji kuweza kutuliza akili, kurelax, lakini kama kuna upande ambao mashabiki watakuwa wanamfanya asije akajisahau, lakini pia akajiona kwamba yeye ni msanii wa kuweza kurelax, bali pia inabidi aendeleze kuwa na creative more music audio, ili mradi azidi kuteka soko lake ambalo amezidi kuitengeneza mpaka muda huu. Yani Jay Melody amekuwa akivuna pesa nyingi kupitia mziki wake ambao una maadhi mazuri, lakini kama kawaida amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi yani wanawake wamekuwa wakidata sana na nyimbo za mshikaji, kwa sababu nyimbo kiuhalisia zimekuwa ni nyimbo fulani za feeling na mshikaji anajua kugusa bwana. Nafikiri kwa wale wanawake na wadada warembo warembo, bila shaka nafikiri tutakutana kwenye comment kuhusiana na hii issue ambayo Jay Melody bwana amekuwa akiwagusa sana. Yani sijui ndo niseme kwamba wadada mmekuwa mkiachwa sana bwana, hili kama linanishangaza hivi tayari.